Bwana Yesu asifiwe, watu wangu popote pale ambapo unanitazama. Majina yangu naitwa Prophet Joshua. Siku ya leo nina furaha sana kwa sababu mimi furaha yangu ni nione nikiombea watu na wanatoa ushuhuda, nikikusaidia na unatoa ushuhuda. Najua kuna watu wengi sana niliwahi saidia, lakini wakanyamaza tu, you are just there, nimefanya tu kunyamaza. So share ushuhuda tu kama huyu vile amesema, my family is back. Imetolewa na anaitwa nani? Esther Muthaita anasema ya kwamba my family is back, na huyo mwanamke amekufa. Huyo mwanamke alikuwa amechukua akili za mzee wangu kabisa. Imagine ilikuwa nimefukuzwa kwangu, Prophet mzee amenikujia nyumbani. Huo ni ushuhuda ambao umeweza kunitia moyo sana, na huo ushuhuda umenitia moyo na nikaweza kujua ya kwamba Mungu anatenda. Kitu ya kwanza nataka nikujulishe ya kwamba wewe mtu ambaye unanitazama, unanifuata tu popote pale ambapo unanitazama ukiwa, nikujulishe ya kwamba usife moyo, kwa sababu Mungu anajua mahitaji ya moyo wako, anajua moyo wako unawaza nini, na anakupangia mazuri. Mipango yake ile ambayo anakupangia ni mipango mizuri, na naamini ya kwamba popote pale ambapo unanitazama dunia zima, aidha uko Nairobi, aidha uko Machakos, aidha uko Kitui, aidha uko Embu, aidha uko Kericho, popote tu pale ambapo unanitazama, distance is not a barrier. Kurejesha ndoa sio lazima ukuje kanisani, hata tu ukiwa mahali ulipo, mbona tu uamini, na najua kwamba utaweza kurejeshewa na maisha yako itabaki hivyo ilivyo tena. Majina yangu naitwa Prophet Joshua, na mimi huwa sibahatishi. Hata wewe ambaye unanitazama, zaidi ya vile niombavyo, ninajua Bwana anaweza akatenda. Zaidi ya vile ambavyo nitakuombea, ninajua ya kwamba Bwana atatenda. Zaidi ya vile ambavyo nitakufanyia ibada, ninaamini ya kwamba Mungu atatenda na maisha yako haitabaki vile ilivyo tena, in the name of Jesus Christ. Kiingia pale TikTok, unaweza kimbia uulize huyu anaitwa Esther Muthaita, unaweza kimbia pale TikTok umtafute na umuulize alikuwa ni kulienda haji, na atakupa maelekezo zaidi vile ambavyo aliweza kufanya, na Mungu aliye juu mbinguni akapokea sifa na utukufu. Kila kingine ambacho nataka niongelelee ni mtu ambaye ananitazama akiwa pale nyumbani, unatafuta kazi au pate. Kuna watu ambao wamefungwa ama wamewekwa vifungo vya ajabu sana. Huyo mtu amekuwa akitembea kwa maofisi akiuliza kazi lakini hapati. Anaambiwa ngojea, ngojea, ngojea. Njoo kanisani siku ya Sunday nikuvunjie roho ya delay na roho ya rejection, kwa sababu hiyo ni roho ambayo itakusumbua sana. Kuna mtu ambaye anatazama pale lakini ametafuta mwanaume wa kumuoa, imeshindikana. Wakati ambapo anaingia katika relationship na mtu, wanakaa they date together, na wakisha date together muda muda ukienda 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 ukikaribia tu waenda waone wazazi ama wakianza kupanga harusi, mambo inachafuka. Njoo nikufunjie hizo madhabahu, kwa sababu hizo ni maagano. Na unajua ukiwa na hizo maagano unaweza kaa kwa hizo vifungo muda mwingi sana. Wewe tafuta vile ambavyo utafanya ukuje kanisani nikufunjie hizo maagano. Kanisa langu linapatikana Emali. Emali iko Makueni County, barabara ya kutoka Nairobi ukienda Mombasa, unaweza uliza Emali. Kanisa linaitwa EPC Evangelism Church, wengine nasikianga wakisema Epic Evangelism Church. It is okay whatever you pronounce, bora tu ufike katika madhabahu ukuje nikusaidie. Najua mtu anaweza nitazama tu ona akatune ka kijana katu aka ni kakijana tu kama kale ka mtoto wangu, lakini hata kama mimi ni mtoto wako haina shida, lakini tukiingia katika laini za kiroho huwa mimi nakuwa baba yako wa kiroho. Utakaochukua hatua ya imani, uamini ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni anaweza akabadilisha maisha yako. Chukua hatua ya imani. Kuna ibada ambayo nilifanya Sunday, si Sunday, nimepanga kuifanya hii Thursday kwa sababu nimeona imeanza kumea matunda. Kuna mwanaume nimempost tu, ukiangalia after hii, before hii video sasa itoke, kuna Post ingine iko chini ambao kuna mwanaume ako hapo ambaye alikuja kanisani, sijui kama si last Thursday it was, hiyo imepita kabisa. Alikuja kanisani akaniambia, "Pastor, mimi nimetembea katika maofisi nikitafuta kazi na sipati." Yaani akienda tu kwa ofisi anapeana barua zake, certificate zake anapeana, anaambiwa tutakupigia simu. Yeye akienda apigiangu, akakuja akaniambia, "Pastor, kuna mahali nilipeleka hizo barua na nikaambiwa niende nitoe photocopy of ID." Na alipoenda akatoa photocopy of ID. Kesho akikuja tu, akirudi tu, akakaa wiki moja hivi, akirudi tu aenda aangalie, akapata zile copy zikiwa zimerushwa kwa dustbin, eh? Kakaa tu akahangaika. Alipokuja kanisani nikamfanyia ibada ya kumuosha mikono. Najua mikono ya mtu inaweza kuwa na laana. Ukishika vitu havitulii, ukikaribia tu kupata baraka tu zinatoka, sikikaribia tu kupata zinatoka, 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 zinatoka. Chukua hatua ya imani, kuja kanisani nikufungulishie. Kuna watu wengi sana ambao nimesaidia na saa hii ni matajiri. Mungu amewafungua, wamekuwa matajiri sana. Hata wewe nataka nikufanye tajiri. Najua umezoea mapasta, umezoea wachungaji, umezoea watu wa Mungu sana, lakini mimi usinizoee. Niamini ya kwamba itakusaidia. Mimi sio mkora. Niangalia tu, mimi ni kijana mdogo mdogo tu. Mimi sio mkora. Nimeitwa na Mungu, nataka nikusaidie. Wewe ukisikia nitakusaidia, tulia tu nikusaidie. Wewe ukiona tu hao ni wale tu manabii umezoea, unaweza scroll tu utafute pastor mwingine. Kile ambacho ninajua ni kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Hiyo ndiyo kitu ambacho ninajua, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa hivyo chukua hatua ya imani. Namba nimekuwekea kwa screen, namba nimekuwekea kwa screen. Mungu akubariki sana na azidi kukutetea. Ukitazama video hii, kumbuka kushare kwa watu wengi ili ifikie watu wengi, hata wao wabarikiwe kama wewe. Mungu akubariki sana in Jesus name.